Hi guys, welcome back to my YouTube channel.
Oh my God! Wow!
For the returning subscribers, thank you so much for always being here. Na wale hamja subscribe, kindly finya hiyo subscription button kwa sababu hapa hivi kuna kuanga na hot hot things kama kawaida. Thank you so much for the support, guys. Nimewaona sana. Thank you so much. And in this episode that I am recording, you will see me with different outfits kwa sababu this is an episode ya mimi kuuza vitu zenye nimeuza ninazifanya delivery, tukitokana nazo tunamalizana nazo. So this is what we are going to do. Kuna watu leo nataka kuwafanyia na kuwapangia deliveries zao, and this episode itaenda mpaka time yenye nina travel. Tutaenda na nyinyi airport until nifike airport, and then that will be the end of this episode. So ukiniona na different leo nimevaa hivi, nafanyia mwenye amenunua leo delivery, kesho nitakuwa maybe nimevaa tofauti, usishindwe hao kuliendaje, nimejitetea mapema. This episode inaenda mpaka sasa senye nita travel, nikienda airport ndo tutaachana na hii episode. Maybe the next episode itakuwa kama nishafika wapi, Saudi Arabia. So what do we do? What do we do? What do we do? TV imeenda, kitanda ile ingine imeenda, meza imeenda. What else? Hizo ndo vitu tunafanya delivery leo. So tupange hii delivery za watu ziende, na wenye mmeni promote, wenye mmenunua hizi vitu, may God bless you so much, kwa sababu mmenipatia an easy work, because nilikuwa najaribu kufikiria na kufigure out, naona haingii, but since you guys have promoted me na mmenunua hizi vitu, I just want to say thank you, thank you so much. So let's tupakie watu delivery zao ziende, then we see what to do next. Yeah, so guys, ndio hiyo sasa tunatoa mattress ya mwenyewe na kitanda yake. Hiyo imeenda. Ni discount yake.
Iweke pande ya ndani. Ndani ya tuktuk, ndani ya tuktuk.
Huko. Nai.
Hata hii ingie ndani bwana. Hakuna kitu mahali tungeiweka.
Aweke ataosha. Azienda kutumia hivyo of course.
Hebu kuja uisukume iende huko. Pita side ile uisukume iende huko mbele. Na huko mbele.
Hapo. Hivyo.
Haya hadi hiyo Dandora ni area nyingine hatari. Lakini nadhani kwenye naenda huko safe.
Phase 2. Oi.
Dandora ni area nyingine.
Guys, niliwaambia kwa hii episode itakuwa different kiasi, different days. So hapa already tushauza vitu zetu na najua mnataka kujua nimeuzia nani. Hiyo vitu zote zimeenda, as you can see our bedroom imebaki, pia hizo zinaenda. Ndio huyu muuzaji wetu hapa.
Oh, mnunuzi. Yes, anaitwa Jemo. Nitaweka namba yake hapa. Guys, kama uko na anything second hand unataka kuuza na unataka kuuza haraka kama mimi, contact that number. Atakuja mpaka penye uko, mtaelewana bei na atachukua every little thing yenye unataka kuuza. So mimi hii nimetaka, hii nilikuwa nimeshauzia mtu hajachukua. Alafu so guys, tunahama the next episode, the next part, not episode, the next part sasa nawaonyesha.
Robert, eh? Oh yeah, ni Robert. So let me help you.
Larry, ona nimekutana hapa na mtu anakufanana. Hebu ona hii picha yako.
Utarudi hivi ni kama Utawala, si ndio?
Ona.
Roundabout ya
Aya, ona hii. To more business. Yeah guys, vitu zetu zimeenda, nasikia kulia. Lakini sasa tutalia aje na tuwezi beba ziende Saudia. Sasa sisi tumesha rudi zero. Team Dalvin, we are zero. So guys, we are done. Mimi nishatoka. Hivi ndio nyumba imebaki. Yeah, mwenye atapata hii nyumba atasikia raha sana. That's our kitchen. Yeah. Nimewacha. I hope sijasahau kitu. Nataka hii nyumba akujie for only 20K. Very spacious. Huku tunaacha hivyo. Yeah. Hizi ni vitu si baby. Mwenye atajishindia kama anaweza jisaidia nayo. Why not? Yeah. Huku kuna baki namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Yeah. Hivyo. Hiyo ni bedroom ya watu hii. Mwenye atachukua hii common bathroom. Huku bedroom kumebakia hivyo. Hivyo, hivyo, hivyo. Hii ni master bedroom toilet. Yeah. Karibu nisahau haka. Yeah. So that's it. That's it. That's it. That's it. Yeah. So guys, mimi tupataneni airport nikienda. Bye bye. Oh, nimeacha hata hii. Bye guys. Hi guys, so mimi ndio huyu, ni saa 9 saizi. Ni saa 9 kweli? Gari yangu nini, ndege yangu, sorry, ndege yangu inatoka around 5 ndo napelekwa. Napelekwa na the Norman family. Bibi yake ako hapo, asiongee huyo bibi. Ako hapo na mtoto. Ndio huyo nimewaonyesha. Na Norman ndio huyo hapo, ndiye ananipeleka, mimi nimekaa hapa nyuma. So they are taking me to the airport finally, Saudia. Ooh, okay. Inanikalia kama ndoto, but sasa I do not have otherwise guys. It's time. Isema watu wanaweza kosa kuamini. Hebu finya hapo kwa simu yako uone ni saa ngapi. Doris, finya hapo kwa simu yako nionyeshe. Yes, it is 3:46. So napelekwa mapema ndo ndege isiniwache. No man.
Yes.
So mimi nimewashukuru kwanza sana for supporting me in everything. Hadi venye mme make sure job yangu inaendelea na itaendelea hata kama sitakuwa. So I don't know. Unaweza niambia nini?
The only thing I can say, we thank you also for coming around. You have been an amazing friend,
Yes.
and we pray for you for your endeavors. If that is a good English.
Yeah.
Also, you know why you are going back to go and work.
Yes. Yes.
I know you're going to work for your kids and your family.
Yeah.
I know mostly you love your mom.
Yes.
That's why you are going. You're not going because I'm not kwenda because of your own purpose. You're going to do that because of your family.
Yes.
And we are praying for you, and may your wish come to pass.
Amen, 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 amen. Doris, kuna neno?
Mkiongea.
Hauna neno? Unasikia emotional?
Watu wanasema na wabaridi. Waliniambia usiende.
Sawa, so guys, that's it. Tutaona nini? The next episode I will shoot probably kama nimefika Jeddah ama ni wapi, wherever hiyo place nitaenda, Riyadh. The next episode nawashutia nikiwa Saudi, liwe liwalo, haijalishi nimepata Waiguru strict ama si strict. Episodes ni back to back. So let's meet kwa the next episode ya hii video. I think nitakuwa nimefika Saudi, na God awa bless sana. Bye bye guys.